Ninakaa hapa Chicago. Mimi ni kama vile mshauri mkuu katika kundi letu. Haleluya.
Uhuru wa Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa majina naitwa mimi Luiza Chenga, napatikana pale Nashville, Tennessee. Mimi ni mshauri wa kundi na tena napenda milango sana. Natoka katika chumba cha mashujaa. Jina la Yesu libarikiwe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ainuliwe tena wana wa Mungu. Yeah. Sina mengi, kwa jina naitwa Debora Nyasa. Mimi ni mkaaji wa Tennessee. Mimi ni mshauri katika kundi hilo. Bwana asifiwe. Ainuliwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Na mimi niko pamoja na wamama hapa kwenye kundi ambalo tukoemo. Kwa jina naitwa Esther Omari, ninatoka state ya Wisconsin. Bwana Yesu asifiwe.
Wamama, Yesu juu. Yesu juu. Juu. Juu zaidi sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nashukuru. Nina kitu kimoja naona wamama wanasahau, lakini mimi nitakimalizia. Tunajisikia fere na mwe mjisikie fere, tuko pamoja. Kwa jina naitwa Martha Fatuma. Tuko katika kundi ya washauri, tena tuko na chapa injili katika kundi yetu tena. Kwa hiyo tuko wadogo wa mama, karibu tuwe wengi. Na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Safi. Ninakaa katika state ya Georgia. Mimi ni mama mshauri.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sijue kama niongee Kiingereza kama Kifaransa kama Kiswahili. Haleluya! Mimi kwa majina nimeitwa Baachana Otonga. Tena mimi Bafane. Shauri.
Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina mimi naitwa Suzana Nestor. Mimi ni akina mama, mke wa mchungaji, na sisi ndio tunawaombea wamama hao. Bila wachungaji kundi haionekani, na wachungaji bila sisi hawaendelei. Yaani sisi ndio wamama wa wamama. Bwana Yesu atukuzwe. Sisi ndio tumewazaa sisi. Maana kundi yote inatoka kwa wachungaji. Kila huduma inatoka kwa wachungaji. Na wachungaji ndio kanisa. Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Na mimi sasa ni muda wangu wa Kila mmoja atakwenda kujitambulisha na nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuokoa muda, mtakapo hapo ya kila mmoja atakwenda kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe mkutano. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Nikumba Almasi. Nimeokoka na mpenda Yesu, nina mke mmoja na watoto 10. Naongoza kanisa linaloitwa Mwili wa Kristo au Body of Christ pale Sioux Falls, South Dakota. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Punga mkono wako namna hii kama uko hapa. Ninaona utukufu wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wananifahamu, ila kwa wale wachache wasionifahamu, mimi naitwa Pastor Sam Msambia Sikasabwa, na mimi ndiye mchungaji wa mahali hapa, na kama umepata huduma hapa ni kwa sababu Mungu ameniwezesha pamoja na wapendwa wenzangu kuweza kushughulikia pamoja na wamama hao. Bwana asifiwe sana. Nina mke na watoto wanne na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Asukuru Njokwe. Pale zamani nilikuwa nikiitwa Meshak, lakini Meshak ni jina la sanamu za Wakaldayo. Nikakataa ile jina nikajiita Asukuru Njokwe. Mimi ni mshauri wa kundi ile la Wapasteri. Ndio kazi nafanya ushauri. Nashukuru sana kuwaona na kuwa pamoja nanyi. Hii ni mara yangu ya kwanza kuwa pamoja nanyi. Ninakumbuka kwamba siku moja wanafunzi walienda wanafanya tulifanya maajabu, lakini Yesu akasema ni mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mfurahi sababu majina yenu yameandikwa wapi? Kama jina lako halijaandikwa mbinguni ni kazi bure.
Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Na mimi kwa majina naitwa Mtema Bupeke. Hilo ndilo jina langu, na mimi ni kiongozi wa kanisa hii la Lutheran, lakini tukiwa katika ministry ya Light World Mission of Hope. Hii ndiyo ambayo inatuongoza sote. Na mimi nimeokoka, nampenda Kristo, na mke mmoja na watoto 10. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi mengi mengi kwa Kristo. Haleluya. Mke wangu simama. Huyu mama alinisapoti kuokoka. Tunakesha naye usiku na mchana kwa huduma za Mungu. Mumpigie makofi. Hauwezi weza kazi ya Mungu kama huyu haiko karibu yako. Tena makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hii huduma mko naona hapa na hao mama, hii ndio Christian Power of the Pastors Ministry and the Churches ndio inaitwa nguvu, Ukristo wa nguvu za wachungaji na makanisa. Na mchungaji wetu tulisema jana ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni Yesu Kristo. Amen.
Huyu mzee ndio mshauri, kama alivyosema anaishi Sioux Falls, South Dakota. Shauri, mshauri. Kama tunawezesha hizi kazi ni hao wazee wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema inaenda hivyo. Huyu ndio mwandishi mkuu wa Christian Power, ndio secretary huyu. Bwana Yesu asifiwe. Jina yake ni Mtayo, anaishi Simoni, anaishi hapa, na huyu anatumika naye kama mtume kwa kanisa lao. Jina yake ni Lorenzo, tunamtambua tangia zamani, naye ni mwanamemba na kanisa lao wa ministry hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu hapa, huyu ndio protokole wa Christian Power of the Pastors tangu 2016 ingali naanza bado kwa kanisa la Pastor Kakozi hapa Molini. Ndio huyu mke wangu anamfahamu, alikuwa hajawa hata chochote, lakini leo ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kukua na kuongezeka ukiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtumishi, barikiwe sana. Kanisa lako liko wapi? Wako hapa wangesimama, mpigie huyu mchungaji wenu makofi. Mzunguke, mzunguke. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumaliza, tuna mtumishi hapa kama alivyosema nasali hapa, lakini tunamkaribisha pia awe kama mwanamemba wa ministry hii. Na kwa kumaliza, wachungaji wa kanisa za kwaya tunaziona hapa, ingekuwa heri vizuri waje tuungane pamoja wachungaji, ndio tuendeshe gurudumu la kazi hii mbele. Pia tunakuaga na Pastor Mlala, hayuko hapa lakini angepasha kuwa, tuliongea naye, naye ni mshauri wa ministry hii pamoja na Pastor Mkanda, naye nao ni washauri wa ministry hii tangu zamani. Coordinateur pia Joe hakufika Iowa, mamake mkwe alituacha, kwa hiyo alipata kizuizi. Na tuna nabii wetu hapa, huyu mnaomuona ni mama mshauri, tena mwanamemba wa Christian Power of the Pastors Ministry. Kwa kila huduma tunashirikiana kote, na hivyo ana mkutano mkubwa tunatangazia kanisa, sisi wote tuwe pale, na atalikazia hilo baadaye, na kila mtu atalisikia. Tunatangaza kwa Mama Ana, kuna kuaga mkutano kila mwaka mwezi wa 7, linajulikana hilo, na tuwe wote mahali pale. Tafadhali tutabasamu kama tulivyokuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hapa ndio niliona Mungu alinipa haya maono, na ndio kama mwenyekiti hawa walinipa hiyo neema niwe kama kiongozi, lakini nafikiria kwa mwaka unakuja, ninaomba wajaribu kuangalia mwingine anaweza kuongoza, sababu nimetumika miaka za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Hilo napeleka kwa baraza la wazee, watajua namna ya kufanya ili wapate mtu mwingine anaweza kuongoza kazi. Na
Waunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tunamwomba mama, kwa heshima zako usimame ili upate kujitambulisha kwa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huu mkutano ulipiganishwa sana, lakini Bwana Yesu ametusaidia. Hapa tulipofika, Bwana Yesu ametusaidia. Umekuwa mkutano wa baraka kwetu, na tumekusanyika na watu wengi ambao ni miaka nilikuwa sijawahi kuwaona, kama Baba Reverend Sokoro Mkyobwe, ni miaka, kama kaka yangu Reverend Amasi, Reverend Imasi, ni miaka. Ndio nilikuwa nawaangalia, nasikia ninatabasamu. Na kia kusikia pastor ana watoto ngapi? Yeye ana watoto wanne, baba watoto 10. Ni siku ya baraka, nimesikia habari nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahi sana kuziona nyuso zenu. Wapendwa, kila mtu ana ushuhuda. Kufika hapa kwenye huu mkutano, kila mtu ana ushuhuda. Shetani alikuwa amekataa kwa njia nyingi. Kama mnavyojua habari za misiba, ndio hivyo. Wengine magari yaliharibika njiani, ndio hivyo. Sasa nikajiuliza, kama mimi nilisema mimi niende wapi? Siku ya posho ndio watazika wachungaji wawili, mmoja yuko North Carolina, mwingine yuko Wichita. Na hiyo siku ya posho, si ndio jana? Hiyo siku ya posho ndio mkutano hapa. Sasa mimi nilikuita vipi? Nifanye aje? Lakini nakwambia nilijisimamia kwa msaada wa Mungu. Nilienda siku ya tano North Carolina. Nilienda kutoa faraja pale. Kwa kuwa na ibada ya faraja, nikarudi jioni, niende wapi? Wichita. Nipande ndege niende Wichita. Lakini jaribu lilianza. Nilifika pale ku airport, wakaniambia ndege yangu itadelay masaa 2. Kasema amewachu. Nikakaa pale, napanda ndege, kushuka ndege, nakuta ndege yenyewe ningefanya connection, ndege imeniacha. Tulichelewa kutua. Nafanya nini? Ni usiku sana, hakuna ndege nyingine. Nauliza, sasa kesho siku ya posho itakuwa aje? Ndege ya kwanza yenye utapata ya hii ndege yako, ya hii kampuni yako ni saa 5 ya mchana, na utafika saa 9. Nasema hapana, yakone nifanye nini? Lakini nikasema kwa jina la Yesu nitaenda tu. Unajua nilifanya aje? Nikaanza kutafuta vijana hapo, piga masimu, piga masimu, tukaanza kurenti gari usiku huo wa siku ya tano. Tunapata gari usiku wa siku ya tano, hakuna kulala, tulitembea ke. Inafika.
La Yesu. Amen.
Tunawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ripoti ya mwaka ya wamama wa Christian Service Women in America kuanzia mwezi wa 5 mwaka jana tarehe 10 mpaka tarehe 12 2024 mpaka mwezi wa 5 huu tarehe 30 hadi 31 mpaka tarehe 1. Tarehe 1 ndio siku ya leo ambapo tutamaliza mkutano wetu, mwezi wa 6 mwaka 2025. Tunakwenda kuingia kwenye malengo. Malengo mazumuni ya kundi hili ya Christian Service Women in America ni kama haya yafuatayo. Lengo moja, kutangaza injili ya Mungu ulimwenguni mzima ili watu waokoke wamjue Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Lengo letu la pili ni kusaidia wajane, mayatima na wasiojiweza. Lazima tufanye kama vile Mama Dorcas alivyofanya. Matendo sura yake ya 9 na mstari wa 39 mpaka 38 utakwenda kupata habari hizo. Tunakwenda kuona kazi tulizozifanya. Kazi ya kwanza, tuliandaa mkutano mkubwa wa Injili. Tunaandaa mkutano wa Injili, tunaandaa mkutano mkubwa wa Injili wa mara ya pili uliofanyika nchini Marekani katika state ya Chicago, Illinois mwezi wa 5 tarehe 30 hadi tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Kazi nyingine, kutokana na huduma ya kundi kusonga mbele na kuzidi kuongezeka kwa wamama ndani ya grupe, ilibidi tufungue kamati zingine kutoka masteti mbalimbali. Ndio ambao mnawaona mahali hapa, na wengine wakufika wamepata vizuizi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kazi nyingine, wamama walifungua akaunti ya YouTube kwa ajili ya kutuma habari zote zinazoendelea katika huduma kupitia channel ya YouTube inaandikwa Christian Service Women. Kazi ingine, tulifungua kipindi cha maombi kila Jumapili kwa ajili ya kuombea mahitaji mbalimbali. Tunapiga call conference kwa WhatsApp, tunaingiza wamama wa masteti mbalimbali kila Jumapili tunaombea mahitaji mbalimbali. Mungu atubariki sana. Tunakwenda kuona mpango tunao, kwa sababu watu wanapopewa maono na Mungu lazima kuwe malengo na mpango. Mpango tunao, tunaomba mpango tunao, tuna mpango wa kujenga kituo cha watoto mayatima nchini kwetu Kongo. Munajua jinsi watu walivyokufa, watoto mayatima wanakosa ni nani atakawasaidia. Tuna mpango wa kujenga kituo cha watoto mayatima nchini kwetu Kongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi letu, tunaomba akina mama wote tuungane kwa pamoja kwa huduma hii, kwa sababu hatutaweza peke yetu. Wamama ni wengi, kuna makundi ambao wamama wamefungua ya jamii ya nini, lakini wamama walikaa chini wakapata maono pamoja na mchungaji Alexi, Waliojitolea kuwezesha kazi hii ya Mungu, kazi hii, na Mungu awabariki. Tunaenda kwenye kazi yetu ya kwanza. Tarehe 10 hadi 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, wamama walifanikiwa kufanya mkutano wao wa kwanza pale Georgia, Atlanta. Katika mkutano huo walifanikisha kufanya mambo yafuatayo. Moja, kulitolewa sadaka ya usisimuaji ya kusaidia wajane na mayatima. Kunaandikwa hapo Yakobo 1 na mstari wake wa 27. Biblia inasema watu walijipatanisha na Mungu, yaani kutengeneza maisha yao ya kiroho. Mathayo 5:8-9, Yohana 3:16 hadi 17. Kazi ya pili ya wamama ya mwaka jana. Kufuatana na kazi tuliyoifanya kwenye mkutano, watu walitoa sadaka ya usimuaji. Tulimtuma mama mwenyekiti makamu Atia Lupopo kwenda nchini Kongo DRC. Wakati tulipotoa sadaka zile, kundi la wamama likaa chini, tumepata pesa, ni lazima tufikishe kwa walimu. Wakanichagua mimi. Hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Asante, amekumbusha jambo zuri. Tulifanya usisimuaji pale, tulipata dala 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona mkono wa Mungu. Watu wakaona tumeshafanikiwa, Mungu amebariki ili tuwasaidie watu. Wakaniteua mimi niende Kongo. Jamani, kwenda Kongo si mzaha. Hii kazi si mchezo. Mimi mwanamke nilienda Kongo, nikanunua vitu, manguo, masabuni, viatu, mpaka Baraka Mshimbaki kwa Ubembe Conference. Nilifika mimi. Mnaona ni mzaha. Niliacha mume wangu na watoto kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa kuwakilisha sadaka kwa wajane na mayatima walioweza, iliyotolewa kwenye mkutano wa akina mama Georgia Atlanta. Tuna linki yetu ya kazi iliyofanyika Kongo, kwa sababu tulikamata cameraman akaanza kufilmia kila kitu, yuko kwenye YouTube. Tutuma maliki kwenye magrupe mbalimbali, walio linki wa mama wajane wanapangwa kwenye foreign, watu nguo mpaka zikakia ndogo, ni wengi, sijui kusema nenda yalo nia. Kwa hiyo mama uliye mahali hapo siku ya leo, Mungu akuguse. Na ndio picha yenyewe moja